Kamanda wa polisi wa mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi wa polisi Safia Jongo amewataja watoto hao waliouawa kikatili kuwa ni Richard Gibe mwenye umri wa miaka 12 na Wamba Gibe mwenye umri wa miaka 10.
Iligundulika kwamba watoto hao wameuawa kwa kuchinjwa kikatili sana ushingoni na wakafukiwa. Na hao watuhumiwa baada ya kutekeleza mauaji hayo ya waliiba ng'ombe wapatao 7. Jeshi la polisi kwa kushirikiana na wananchi usiku ule ndio tulifanikiwa kupata miili ya marehemu, lakini juhudi ziliendelea. Tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wote pamoja na ng'ombe wote 7, lakini tumepoteza watoto.
Kufuatia kuibuka kwa matukio ya mauaji na wizi wa mifugo, kamanda wa polisi mkoa wa Tabora amewataka wazazi na walezi kuchukua uangalifu dhidi ya watoto wanapokwenda kuchunga mifugo.
Naomba nitoe wito kwa wananchi hasa wa mkoa wa Tabora na maeneo ambayo yana wafugaji kwamba hawa wezi wa mifugo wamefika mahali pabaya zaidi ambapo wanateka watoto wakiwepo machungani, mapolini na kufanya uhalifu mkubwa wa mauaji. Kwa hiyo tuwe makini tunapotuma watoto machungani, tuhakikishe kwamba tunawafanyia uchunguzi wa mara kwa mara, wako wapi na wanaendeleaje, kwa sababu tayari hiyo ni alati kwetu kwamba hawa wezi wa ng'ombe wamefikia hatua ya kufanya mauaji.